Kwa kweli Mheshimiwa Rais katika awamu hii amefanya kazi kubwa ya kuondoa urasimu katika uwekezaji, na mnakumbuka hotuba yake ya kwanza alizungumza kabisa kwamba anataka kuondoa hizo hurdles ambazo zinakabili wawekezaji. Kituo chetu tangu kianzisho kilikuwa hakina call center, lakini hivi sasa TIC pale kuna call center, mwekezaji anaweza akapiga simu na akahudumiwa. Lakini hatua nyingine kubwa zaidi ambayo imechukuliwa, kuna wenzetu wa Trademark East Africa wametusaidia kutengeneza mfumo ambapo maombi yote sasa badala ya watu kutumia papers watakuwa wanatumia electronic, inaitwa Tanzania Electronic Single Window for Investment. Mfumo huu umeshakamilika, imebaki hatua chache sana kuanza kutumika rasmi, lakini kwa ndani unatumika, wataalamu wanaotesti kuhakikisha kwamba hautaleta mushkeli, kwa sababu unaingilia takwimu katika zile sensitive institutions katika app moja, lakini testi zote zimekwisha fanyika. Pale ndani ya kituo cha TIC kuna taasisi kama 12 wanasema one stop shop center. Sasa badala ya kukutana na watu utakuwa unawakuta katika app yako, hata ukifungua ile kwenye smartphone utaweza kuingia BRELA, utaweza kuingia NIDA, utaweza kuingia kila sehemu. Kwa hiyo hiyo tuna uhakika ndio solution pekee ya kuondoa urasimu katika uwekezaji. Kisha kamilika hiyo, ni swala la kuweka information sasa kwamba mwekezaji badala ya kukutana na watu wengine wanaitwa vishoka, wengine sijui wanaitwa nani, akishapata ile address, vitu vingi ataweza kufanya mwenyewe kwa asilimia mpaka 90 ya vitu vyote anafanya mwenyewe bila kuonana na watu.
MamaAnafanikisha.